Kwa jina naitwa Brother Christopher Chavara, ni kiongozi wa shirika la mabradha wa shirika la utumishi wa moyo safi wa Bikira Maria.
Asante. Ukiwa kama brother mkuu wa shirika la Moyo Safi wa Bikira Maria, mtazamaji labda angetamani kufahamu tunapozungumzia SCIM brother nini, labda tunazungumzia nini kuhusiana na SCIM?
Kwanza, neno SCIM ni kifupisho cha neno la Kilatini ambalo kirefu chake ni Servi Cordis Immaculati Mariae. Maana yake Servi ni watumishi, Cordis ni moyo, Immaculati maana yake safi, Mariae Maria. Kwa hivi ni shirika la watumishi wa moyo safi wa Maria, inafupishwa kwa neno hili SCIM.
Asante. Tuangazie historia fupi ya shirika. Lilianzishwa mwaka gani na nani alikuwa mwanzilishi haswa?
Shirika hili la SCIM limeanzishwa muda mrefu mpaka sasa. Lilianza kunako miaka 1942. Hapo vijana walijitokeza wakionyesha kwamba wana wito wa kuwa mabradha. Askofu wa kwanza wa jimbo la Iringa ambaye aliitwa Atilio Beltramino wa shirika la Wakonsolata alianza mchakato wa kuanzisha hili shirika. Mchakato wenyewe ni kwamba ilikuwa apeleke maombi ya kiti kitakatifu kwa Baba Mtakatifu kusudi aweze kuanzisha shirika hili. Basi maombi hayo yaliweza kurudi na tarehe 31 Mei 1949 basi shirika likawa limekubalika rasmi, ndipo likaanza sasa kupiga hatua kama shirika katika jimbo la Iringa.
Asante. Naamini mpaka kuanzishwa kwa shirika labda kuna changamoto zozote ambazo zilitokea nyuma, labda za kiuinjilishaji, za kijamii na masuala mengine, ndipo mwanzilishi wa shirika wakaamua kuweza kulianzisha shirika la Jimbo Katoliki la Iringa.
Katika miaka ya 1949 huyu mlezi mwanzilishi wa shirika kama mishonari aliona mazingira yake yaliyokuwepo wakati huo kwa Mtanzania mkaji wa Iringa, alikuwa mazingira ya kiumaskini kidogo. Watu walikuwa hawana elimu, watu walikuwa kiafya, hospitali zilikuwa chache na hata kijamii. Sasa ili kumuinua Mtanzania, mwanzilishi aliona ni vyema alianzisha shirika ambalo lingemhudumia huyo Tanzania kufanya kazi za umishonari, yaani upande wa kiimani pia ulikuwa chini, shirika ambalo lingeweza kuendeleza kufundisha dini wakati wamishonari watakapokuwa wameondoka, tuweze kumuinua Mtanzania katika masuala ya kielimu, tuweze kumhudumia masuala ya afya. Wakati ule hospitali zilikuwa ndio zinaanza kujengwa kwa ajili ya hilo, na shule kanisa lilikuwa linazijenga. Nikaona ni vyema kutafuta wahudumu ambao watahudumia katika sehemu hizo kusudi kumwendeleza Mtanzania katika nyanja mbalimbali.
Asante. Tunasherehekea jubilei ya miaka 75. Kwa sasa tuangazie hivyo. Naamini toka kuanzishwa kwa shirika mpaka sasa kuna faida mbalimbali ambazo shirika kama shirika limeweza kuzipata, lakini pia na wanajamii pia wameweza kuzipata kutoka kwa shirika. Unaweza ukatusaidia kuzifahamu hizo faida ambazo shirika limeweza kuzitoa kwa jamii, lakini pia yenyewe kama shirika pia limezipata toka kuanzishwa kwake, maana ni muda mrefu sana.
Tunaposherehekea jubilei ya miaka 75 uwepo wa shirika letu, tukirudi nyuma tunatambua kwamba kumekuwa na hatua ambazo zimefanyika mwaka hadi mwaka, hasa kwa lengo lile ambalo lilikusudiwa kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania. Faida ambayo tungeweza kusema sisi kama shirika, faida si kiuchumi, tunataka kusema tumeonja kwamba tumelihudumia kweli kanisa kama mwanzilishi alivyotaka kuweza kulihudumia. Maana yake watu wengi wameweza kufaidi matunda ya utume wetu katika kanisa na katika jamii. Idadi yetu imeweza kuongezeka tangu tulipoanza na utume ukatanuka mpaka hapa tulivyo, tunaona kuna huduma ambazo zimefanyika kwa upana wake, na tungetarajia tunavyozidi kukua huduma hizo katika kanisa na katika jamii ziweze kutanuka kadiri ya lengo la mwanzilishi.
Asante. Naamini pia changamoto hazikosi kwenye kila jambo ambalo linakuwa lina faida ndani yake katika jamii. Kuna changamoto ambazo bado mnakumbana nazo katika shughuli zenu za kila siku kama shirika.
Changamoto ni kawaida, kila kikundi au kila maisha ya binadamu yana changamoto zake. Sisi changamoto ambazo tumezipata hasa tungeweza kusema kwenye malezi, tunapokea vijana wanaotoka kwenye familia zetu za Kitanzania kutoka sehemu mbalimbali, wamepata malezi mbalimbali. Sasa kumuingiza kwenye mfumo wa maisha ya kitawa inakuwa ni changamoto kidogo, hasa ulimwengu wa leo. Kwa mfano, watu wengi wanatoka kwenye familia ambazo hawajafundishwa sana maadili, maadili utu, maadili ya Kikristo na maadili ya jamii na hata dini yenyewe. Sasa unapofika kumuingiza katika maisha ya Kikristo ya kitawa, ambayo ni hatua ya pili kwa maisha ya Kikristo, kunakuwa na changamoto zake. Hivyo inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kuwalea waweze kufiti kuwa kulingana na kile ambacho shirika lina wahitaji na kanisa linawataka wafanye, hasa changamoto za kimalezi. Na pia maisha ya kitawa ni tofauti sana na maisha ya kawaida. Kwa hivyo mtu kama hajaelewa vizuri, anapoingia maisha yenyewe ya kitawa anajikuta ni ngumu kufuata taratibu zinazotakiwa kwa maisha yenyewe. Kwa hivyo wengi wanaamua kuacha sababu ya changamoto zake, lakini hata hivyo kumekuwa bado na waliovumilia wakaendelea, ndio maana tupo mpaka leo.
Asante. Hapo hapo tunaweza tukaingizia pia, tunasherehekea jubilei ya miaka 75. Hali ya wito kwa vijana kwa sasa iko katika shirika?
Hali ya wito sio mbaya, kama nilivyosema kwamba maisha yetu ni tofauti kidogo na maisha ya kawaida, lakini bado tunapata vijana ambao wanaitwa, si mbaya kivile, tunapata tu changamoto za kulea, lakini vijana wanaitika, wanajiunga bado na shirika letu. Idadi yetu kwa wanaoitwa bado ni kubwa, licha ya kuwa kuna changamoto za kimalezi.
Asante. Tuzungumzie sasa kwenye jubilei ya miaka 75, ninyi kama shirika hii mmeichukuliaje? Kwa sababu ni miaka mingi shirika limeanzishwa muda mrefu, 1947, 49, Saizi jubilei ya miaka 75, mmevuka kipindi chote hiki, nyinyi kama nyinyi, hii hali mmeipokeaje? Lakini pia mnaichukuliaje? Naamini mna furaha, mmepitia vitu vingi.
Jubilei hii kwetu ya miaka 75 tunaichukulia kama ni hatua au tendo la kumshukuru Mungu, kwa sababu miaka 75 ni sawa na umri wa binadamu ambaye mzee ana mang'amuzi mengi aliyokumbana, aliyoyafahamu na amepita viunzi vingi. Kwa hivi sisi tunachukua kama hatua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetusaidia kuweza kufikia hapa tulipo. Kama nilivyosema hapo nyuma, kumekuwa na changamoto mbalimbali, lakini Mungu ameweza kutuvusha. Pia tunashukuru wale wote ambao wametusaidia mpaka kufika hapa. Si kwa nguvu zetu tumeweza kufika, lakini kwa msaada wa Mungu na kwa msaada wa watu mbalimbali waliokuwa na mapenzi na sisi, hasa wale wamishonari, viongozi wa kanisa, viongozi wa shirika na hata wale ambao tulifanya nao katika utume wetu. Wamekuwa msaada mkubwa kuweza kutusaidia kuweza hata kutoa michango yao ya mawazo na hata kutuonesha pale ambapo pengine kama binadamu hatukufanya vyema. Kwa hivi ni nafasi ya kumshukuru Mungu na kuwashukuru wale wote ambao walitusaidia tukafika hapa tulipo.
Asante. Shirika lilianzishwa jimboni Iringa. Kwa sasa bado mnafanya shughuli jimboni Iringa hapa hapa basi namaanisha, au mmeshatoka na sehemu nyingine kwenye majimbo mengine pia mnafanya shughuli za utume?
Shirika letu limekuwa likikua kama binadamu anavyokuwa. Tulipofika jubilei ya miaka 50 tulitambua kwamba tumepiga hatua fulani, na mpaka sasa tukilinganisha tulikotoka baada ya miaka hiyo, tunajikuta kwamba tunazidi kukua kiutume na huduma katika jamii. Mwanzoni tulikuwa bado tunahudumia tu jimbo la Iringa, lakini sasa hivi tangu jubilei ya miaka ile ya 50 tulijikuta kwamba tuliweza tukawa na uwezo wa kutoka hata nje ya mipaka ya jimbo la Iringa, na sasa tuko majimbo mbalimbali. Tuko jimbo la Geita, tuko jimbo la Moshi, tuko jimbo la Mwanza, tuko Mpanda, tuko Sumbawanga, na siku za nyuma tulikuwa jimbo kuu la Tabora, jimbo kuu la Dodoma, na mpaka sasa tunatamani kwamba tuweze hata kutoka nje ya Tanzania, kwa sababu shirika linavyozidi kukua linakuwa pia na uwezo wa kuweza kutoka nje ya jimbo hata nje ya nchi yenyewe. Kwa hivyo ni matarajio yetu tutakapofika sasa miaka 100 ya uhai wa shirika letu tuweze kuwa tumetoka hata nje ya mipaka ya Tanzania, ili tuweze kulihudumia kanisa na tuweze kumhudumia binadamu katika nyanja zote kama mwanzilishi wetu alivyotaka.
Asante na niwapongeze kwa hilo. Huko nje ambako mnaenda kwenye hayo majimbo mengine, hali ya mapokeo imekuwaje? Watu wamelipokeaje shirika ukiachana na hapa jimboni ambako lilizaliwa?
Huko tulikoenda tumepokelewa vizuri, lakini tofauti tofauti, inategemea uelewa wa wahudumu wa huko na uelewa wa kanisa mahalia. Kwa ujumla tumepokelewa vizuri, watu wameweza kutufahamu, lakini mwanzoni unapofika imekuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu Si kila jimbo linao mabradha. Sasa unaposema wewe ni brother, kueleweka imekuwa namna fulani ni ngumu, lakini tunapokuwa tumeingia kwenye utume, tunafanya kazi pamoja nao, wameweza kutufahamu, wakatupokea vizuri, tukafanya nao kazi vizuri kama vile mwanzilishi wetu alivyotaka. Mapokezi ni mazuri na wengi wanatamani kwamba tungeweza kwenda na kufanya kazi pamoja nao.
Asante. Naamini kama brother mkuu ukiwa unawakilisha shirika, ungekuwa una neno la kuambia waamini sio tu wa jimbo la Iringa bali wa Tanzania nzima, ambapo tunasherehekea jubilei ya miaka 75 ambayo itakuwa ni tarehe 8.
Wakati huu tunasherehekea jubilei ya miaka 75 ya uhai na utume wetu katika kanisa na katika jamii. Ningeweza kuambia jamii ya Watanzania na yote ile anayenisikiliza kwamba maisha yetu ya kitawa yanategemea sana malezi ya walei, sababu walei au tuseme wazazi ndio chimbuko la miito yote katika kanisa. Kwa hivyo, ili kuweza kupata wahudumu wazuri, tukianzia na wazazi wazuri wenye msimamo mzuri, watu wenye miito mbalimbali, mapadri, watawa mbalimbali, na K, tunatarajia sana ni malezi mazuri toka kwa wazazi. Katika nafasi hii tunaposherehekea jubilei ya miaka hii 75, ningeagiza kwamba wazazi wajitahidi kuwalea watoto wao vizuri, kuwalea kiutu, kuwalea Kikristo, kuwalea kijamii pia, kusudi watoto hawa wanapokuwa wanaingia kwenye maisha mbalimbali, au maisha ya familia na maisha ya miito mbalimbali, waweze kuwa na maadili yale yanayotakiwa, kwa sababu tunahitaji walei wazuri, wazazi wazuri, watawa wazuri, mapadri wazuri, ili wote kama binadamu tuweze kuishi vizuri katika ulimwengu wetu. Kwa hilo ndio lingekuwa agizo langu kwa wazazi na kwa yeyote ambaye ananisikiliza, na matashi yetu yangekuwa ni hayo, kutakia wazazi kuishi maisha mema, kutoa malezi mazuri kwa watoto wao, ili jamii yetu ya Kitanzania na popote pale kuwe na binadamu ambaye anaishi kimaadili, anaishi vizuri maisha yake ya Kikristo, na kama huyu mtoto ameitwa kuwa mtawa au padri, aweze kuishi vyema katika maisha aliyoamua kuyaishi. Katika maisha ya kitawa, mtu anapojiunga shirika fulani anatakiwa kuyaishi yale malengo ambayo mwanzilishi wa shirika alikuwa ameyaweka. Mwanzilishi anaanzisha shirika fulani kusudi liweze kutekeleza utume fulani. Hivyo mtu anaposema anajiunga na shirika hilo, maana yake anataka kufanya kila ambacho mwanzilishi alikuwa amelenga. Kumbe basi sisi kama shirika, lengo la mwanzilishi wetu ni kwamba kwanza mtawa mwenyewe aweze kuishi kikamilifu, kiadilifu, kitakatifu, kujitahidi kuyaishi maisha ya Kikristo vizuri. La pili, kutoa utume katika kanisa, maana yake kulihudumia kanisa katika mambo mbalimbali na kuwahudumia jamii kwa kawaida. Sasa sisi kama shirika, huduma tunazofanya katika kanisa mtu ambazo hayo majimbo niliyosema watawa wanafanya, wengi wetu wako kwenye huduma za walimu katika kanisa na katika jamii, na huduma za afya pamoja na kufundisha dini kwenye na shule, kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na hata vyuo vikuu. Hayo ndio maeneo ambayo yanafanyika katika maisha yetu ya kitawa.
Asante. Kunakuwa kuna vigezo ambavyo vinaweza vikahitajika kama kijana kusoma kujiunga na shirika.
Kijana anapokuwa na wito, masharti ambayo anatakiwa awe nayo kwetu, awe amemaliza sekondari na ana ufaulu mzuri, kusudi aweze kuwa na uwezo wa kutoa hizi huduma ambazo nimezieleza. Kigezo kikubwa sekondari inaweza kuwa O level au form 4 au kidato cha sita na hata chuo, vyuo mbalimbali na kadhalika. Lengo awe na uwezo wa kuweza kulihudumia kanisa kadiri ya upana shirika linavyotaka, hasa tunapolenga kutoka nje ya mipaka. Takiwa kijana anaoitwa awe na uwezo hata kutoka nje kukutana na watu mbalimbali, aweze pia hata kuwa tayari kutumia lugha za watu wa nje ya mipaka ya Tanzania ili aweze kuwasilisha kile ambacho kinatakiwa katika utume wake.